Na leo si huyu sasa ni deputy president wa Kenya? Watu wa Tharaka Nithi, wapi makofi ya deputy president wa Republic of Kenya? Mimi nauliza nyinyi, huyu profesa anatosha ama hatoshi? Huyu Kindiki anatosha ama hatoshi? Lakini sasa sikizeni, huyu Profesa Kindiki sio naibu wa rais wa Tharaka Nithi, sio naibu wa rais wa Chuka hapa, sio naibu wa rais wa kule Tharaka, sio naibu wa rais wa hapa Mlima. Huyu ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunaelewana jameni? Na nimekubaliana na huyu muungwana ya kwamba Mungu alijua ni sababu gani ametuumba na katuweka taifa la Kenya, jamii zote, watu wa dini zote, watu wa kaunti zote, na tumesema tutawaunganisha Wakenya wote wa taifa la Kenya kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ni kweli watu wa Chuka, si kweli jameni? Na nimekubaliana na huyu muungwana wenu ya kwamba we are going to unite this country beyond tribe, beyond community, beyond region. We are one people with a common destiny, the people of Kenya. Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Chuka, mkubali tuungane jameni, mkubali tuunganishe Kenya. Mnatuambia tuunganishe Kenya? Mimi na huyu profesa, mnasema tuunganishe Kenya iwe moja, jamii zote, dini zote, kaunti zote za taifa la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wala anasema tunatupatia tuunganishe Kenya. Si namna hiyo jameni? Hiyo ndio msimamo wangu kama kiongozi wa taifa hii, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu. Kazi yangu ni kuunganisha taifa hili letu la Kenya, na tupange vile maendeleo itapatikana, maendeleo ya barabara, tujenge masoko, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tufanye kilimo inawiri na Kenya iweze kusonga mbele. That is the responsibility you have given me by God's grace and through your votes, na nitafanya hiyo kazi na bidii sana. Watu wa Tharaka Nithi tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi ama mtaka tuanzishe fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee na kazi. Na mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mtaisahihisha mtihani ya kila mtu? Si nyinyi ndio kusema? Si mmepatia MCA kazi? Si mmepatia mjumbe kazi? Si mmepatia senator kazi? Si hata mimi mmenipatia kazi? Na ikifika 2027 si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo mtihani? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtasahihisha? Mtu amefanya kazi mzuri, mnamwambia asonge mbele. Mtu mwenye hajafanya kazi yake atembee aende nyumbani. Hakuna problem. Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Hiyo kazi ya kusomesha watoto mmenipatia, nitanyorosha. Hiyo ingine yote nitafanya. Tukutane 2027, mumark mtihani, tuone mambo ni namna gani. Sijui kama tumekubaliana Tharaka Nithi. Tumekubaliana? Tharaka Nithi hoye! Tharaka Nithi hoye! Tharaka Nithi hoye! Tumekubaliana? Tutembee pamoja hiyo safari pamoja na sisi wote. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi sasa, kabla sijapatia comrade, mimi sasa nataka nimpatie ndugu stadium nimesema tayari huyu itakuwa tayari mwezi wa 6, nitakuja kuhanda kwa huyu ndugu yangu Muthomi Njuki. Wacha nimpatie ndugu yangu Profesa Kithure Kindiki.
Chuka oye! Chuka oye! Tharaka Nithi oye! Mheshimiwa Rais, asante sana. Wewe siye mgeni hapa Tharaka Nithi. Mimi nataka tu niseme jambo moja, ya kwamba Rais William Ruto amekuwa rafiki wetu watu wa Tharaka Nithi na watu ya Mlima Kenya kwa muda mrefu. Si William Ruto amekuja hapa siku nyingi sana akiwa deputy president, akiwa hata minister wa agriculture.
Si walifanya kazi na Kareke Mbiuki kule Ministry of Agriculture? Kwa hivyo Rais, urafiki ambao uko nao kwa sisi watu ya hii area ya Mount Kenya na watu ya Tharaka Nithi in particular ni urafiki wa miaka mingi na huwezi kuharibika kwa sababu uko katika msingi thabiti. Kitu ya pili, Rais amekuja hapa. Siku mmepigia Rais William Ruto kura, barabara ya Chuka Kareni ilikuwa imekwama. Leo Rais amekuja kuwaambia barabara imemalizika, imebaki kilomita 2. Rais ameshughulikia maneno yetu ya kahawa, ile ilikuwa inatoka shilingi 50, leo inatoka 120, 130. Mambo ya majani chai pia imeongezeka bei from an average of 44 shillings to 64 shillings, na inaenda kusonga mbele kwa sababu rais ameshukisha bei ya fertilizer na ameondoa cartels ambazo zilikuwa zinachukua pesa kutoka kwa coffee and tea farmers. Ya mwisho nataka niseme ya kwamba rais amesema ya kwamba azma yake ni kuangalia ya kwamba Kenya imekuwa nchi moja yenye umoja pasipo ubaguzi wa aina yoyote. Na mimi kazi yangu ni moja, sina kazi mbili, kazi yangu ni moja, na hiyo kazi ni kwanza zile amri rais ametoa ya maendeleo ifanyike hapa Tharaka Nithi. Mimi nikiwa msaidizi wake mkubwa, nikiwa principal assistant wake, kazi yangu ni kufuatilia kuhakikisha kwamba amri ambazo rais ametoa zimetekelezwa. Kwa hivyo nataka muniambie ya kwamba tutaendelea kusafiri pamoja na rais na tutamuunga mkono kwenda mbele. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtaendelea kutunga mkono? Nisaidie rais kusukuma barabara, kusukuma stima na maji na stima. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Patia ni kazi ngumu sana. Unajua sasa kuna watu wananipigia makelele ati mbona mimi nimekuja Chuka. Ati wanasema nikae ofisini mpaka 2027 ndio nikuje. Ati nikikuja saa hii kama nimekuja mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima, ati nimekuja siasa. Leo tumeongea maneno ya chama hapa. Tumeongea maneno ya siasa hapa. Si tumeongea maneno ya maendeleo. Mnataka tupange mambo ya maendeleo ama mnasema nikae ofisini? Nikuje hapa tupange pamoja? Nikuje ama nikae ofisini? Nikuje? Mumesema nikuje? Na wale wananiambia nisikuje niwaambie nini? Ati? Wacha mimi nifanye public participation. Kuna watu wanasema ati nisikuje. Nyinyi mnasema nikuje ama nisikuje? Hebu nione wala wanasema nikuje tena na tena basi. Sasa please, please, wale wananisumbua kuniambia nimekuja kufanya siasa, please tafuteni kazi nyingine ya kufanya. Wacha mimi nishughulike na hao wananchi. Wanataka kujua stima itafika saa ngapi, wanataka kujua mambo yao ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu unajua nikikaakaa kidogo wananchi tena wanauliza, na ule mtu tulimchagua aliyepotea wapi? Unajua juzi nilikuwa naulizwa, wewe umeenda wapi 6 months? Sasa nilikuwa nauliza, sasa mimi nashangaa hii kazi nitafanya namna gani? Nikikaakaa wengine wananiuliza, nikikuja wengine wanasema nimekuja kufanya siasa. I don't know what I'm going to do with this business. Sijui kama tunaelewana jameni, lakini kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu na mumesema nikuje, basi wale wengine watafute kazi ya kufanya, mimi nitakuja. Tumekubaliana? Niko hapa na Muthomi Njuki ambaye ni gavana wetu, aseme tu dakika moja.
Deputy President pia, watu wa Chuka, watu wa Tharaka Nithi, mugeni hamujambo? Mumefurahi kutembelewa na rais? Rais, kabla sijasema kitu yote, kwanza kabisa ni vizuri kukushukuru. Tangu tupatie umuungwana, akuwe ndiyo principal assistant wako na advisor kwa kazi. Haujakuja hapa tupate nafasi ya kukuambia kinaganaga asanti. Kwa niaba ya watu wote ambao wangependa kusema asanti, natumia hii microphone kusema asanti kwa niaba yao na wamefurahi. Na pia niseme kwamba tangu umpatie kazi tumeona tofauti ya kazi ya Deputy President ambaye anaelewa kazi yako. Yeye afanyi kazi ya kutembea akipiga siasa, anafanya kazi ya kukusaidia kuangalia project zimefika wapi, kukuletea report. Na sababu siku hizi hautuoni sana kwa wingi tukikusumbua State House ni kwa sababu his doors are open to everybody, we go there, he listen to us. Na tungependa iendelee hivyo hivyo mpaka 2032, Mheshimiwa Rais. Isikanyange hapo 2027, wacha iendelee mpaka huko 2032. Akifika huko atajipanga kivyake, wewe ukiwa umemtumia kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, ile maneno yote ningeomba wewe ni kama unakuanga unatosoma akili. Yote umetupatia. Karibu yote. Ile mabaki kidogo tu. Hawa vijana unasikia wakisema hapo wa Technical Institute, hiyo barabara umewapatia kutoka Kanoa kwenda Mwanjati. Hiyo barabara imebakisha kilomita 5, ile inaunganisha ile ya Chuka University Access kwenda pande ile ingine. Ukiweka wa same contract itakuwa imepita ikaenda pale ile ingine,